Mimi kwa jina naitwa Moses Lucas, ni mwanafunzi katika chuo cha maji, niko mwaka wa pili, nasoma diploma ya Water Quality and Biotechnology. Maonyesho kama haya ni yana umuhimu mkubwa sana kwetu. Kwanza tunapata exposure ya kujua vyuo vya watu wengine kule wanatoa kozi zipi, na sisi huku tuko katika kozi zipi ambazo sisi tukiji-expose nao tukakuwa kiteknolojia katika nchi yetu. Kwa mfano sisi huku katika water quality ni kozi ambayo mimi naisoma, ni chuo kimoja tu ndio kinaitoa Tanzania. So kuja kwangu hapa nimejua kozi zingine ambazo zina relate na hicho ambacho ziko abroad. Nimeweza kujua vyuo vingine na kozi zingine ambazo zinatolewa. Kwa mfano mimi nilikuwa na intention ya kupata chuo nje, na namshukuru Mungu kuna chuo kinaitwa Jani University wana offer kozi ambazo nilikuwa naziprefer, so kina umuhimu sana kwangu. Kusoma nje kuna umuhimu mkubwa sana kwa taifa la Tanzania kwa sababu kwanza tuna transfer knowledge. Ukiangalia sisi ndio tunakuwa sasa hivi kiteknolojia, lakini wenzetu tayari washakuwa kiteknolojia. Kwa hiyo mwanafunzi anapotoka hapa kwenda kusoma nje, akirudi Tanzania it means amekuja na knowledge mpya ambayo pia inaweza kutusaidia Watanzania wenzetu kukua pia katika teknolojia. Mimi ushauri wangu kwa taifa, kwanza watoe elimu kwa wanafunzi wanapokuwa mashuleni. Hili kongamano limetangazwa mpaka kwenye media, lakini ukiangalia watu ambao wameattend katika kongamano hili na tangazo ambalo lilikuwa limetolewa ni vitu tofauti. So it means kwamba Watanzania tulio wengi hatujapata mwamko juu ya abroad education au global education. Kwa mimi nafikiri tu niweze kushauri serikali, especially wizara yetu ya elimu, labda watoe elimu kwa wanafunzi wanapokuwa kuanzia ngazi ya msingi waweze kujua umuhimu wa hii abroad education, kwa sababu sisi wenzetu wamesha kuendelea, lakini sisi ndo taifa ambalo linaendelea. Kwa hizi exposure za kuenda sehemu zingine kusoma, unakuja na knowledge mpya ambayo knowledge ile inakuja kunufaisha taifa kwa ujumla. Ushauri kwa wanafunzi, labda tu wawe na mwamko juu ya swala hili, na especially kwa wazazi pia. Wazazi wengine wanaposikia labda mwanafunzi anataka kwenda kusoma nje, anakuwa ana hofu kwamba huenda usalama wa mwanae itakuwaje anapokuwa kule na nini, lakini hiyo yote ni kutokana na wazazi kutokuwa na elimu ya kutosha, au wanafunzi pia kutokuwashirikisha wazazi wao au kuelekeza benefits au umuhimu wa hizi elimu za abroad.